Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Karibu kwenye Salama Na leo ya kikubwa sana. Niko na mmoja kati ya wakongwe wakubwa sana wa muziki wa taarab nyumbani kwetu na Afrika Mashariki yote na pengine Afrika kwa ujumla. Anatambulika kwa jina la Patricia Hillary. Karibu kwenye Salama na Patricia Hillary. Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Si jambo, mzima?
Namshukuru Mungu sijambo.
Nimefurahi kuona umependeza, kila kitu kimekaa sehemu yake.
Asante, asante nashukuru.
Nani anakuvalisha? Huwa unajichagulia mwenyewe asubuhi, unapanga kutoka usiku ama inakuwa tu hii hapa unatupia fresh
Napanga mimi mwenyewe tu.
usiku au asubuhi?
Naandaa.
Okay.
Kwamba kama kesho nina kitu, basi nafanya maandalizi yangu kutoka jioni usiku.
Nice. Mashallah, umependeza sana.
Asante nashukuru.
Karibu sana kwa wale ambao hawakufahamu labda, vijana wa leo.
Naam.
Sisi vijana wa jana tunakuelewa vizuri.
Sawa sawa.
Ukikutana na mtu ambaye hakufahamu, huwa unajitambulisha vipi?
Kiukweli huwa sijitambulishagi. Yaani ni yeye tu labda kati hawezi kuwa peke yake, labda atakuwa na marafiki zake.
Mhm.
Kati ya wale mmoja lazima anitambue.
Okay.
Wataanza wewe mama unafahamu.
Mhm.
Basi anapata hamu, anakuja, ananisalimia, ndo anapoanza kunifahamu.
Okay. Na maongezi mara nyingi huwa yanakuwa ya aina gani?
Mi ni ya kawaida. Sina maongezi ya tofauti sana.
Okay.
Ni kawaida tu.
Ulivyokuwa kijana, ulivyokuwa mdogo, ulikuwa mtu wa aina gani?
Patricia ni mpole sana, alafu ana upendo sana.
Siku zote.
Pia nina hofu ya Mungu.
Okay. Muziki huwa unahusishwa sana na imani za kichawi kama mpira.
Sawa sawa.
Especially pengine miaka hii. Zamani sikuwepo, kwa hiyo siwezi kujua sana. Enzi zenu wakati mnafanya mziki, na nyinyi mlikuwa mnaoga makopo matano kabla kwenda kwenye show ama ilikuwaje? Hata kama sio wewe lakini ulikuwa unazisikia?
Kiukweli mimi nafsi yangu sijawahi kufanya hivyo vitu na hata kipindi hicho huwezi kuvisikia kama mtu anavifanya. Kama kuna mtu alikuwa anafanya, alikuwa anafanya kwa siri sana. Lakini nafsi yangu sijawahi kuamini kama hivyo vitu vipo na vinapendeza. Mimi naona kama si kweli. Kwa sababu sijawahi na kila nikifanya jambo langu linaenda, mimi naamini tu kwamba bila kuoga hivyo vitu, bila kufanya hayo, kazi zinaenda.
So unajisikiaje ukisikia vijana wa siku hizi wanazungumzia wazi wazi hayo mambo?
Mimi naona kama wanajidanganya tu. Bila Mungu huwezi kufanya hizo kazi, hata ukaenda wapi. Kila kitu ni mpango wa Mungu na wakati. Wakati wako ukifika, Mungu akiamua kukupa, utafanya vizuri vizuri, baadaye unapungua, anakuja mwingine. Kila kitu ni Mungu. Haya mengine ni maongezeko tu ya watu wanajenga na hofu. Na hivyo vitu kiukweli sawa vipo, mimi sikatai. Lakini naona mara nyingi ni kama wanatishana tu. Yaani fulani amuogope fulani kwa sababu yeye labda anaenda kwa waganga, yani hivyo. Ni kutishana. Haya mambo ya kutishana hata zamani yalikuwepo.
Haya, turudi nyuma kidogo.
Naam.
Naomba uniambie asili yako.
Asili yangu mimi ni natokea Tanga. Ni Msambaa kutoka Korogwe Mombo pale.
Pale pa kupandia juu hivi.
Ni mzaliwa wa Mazinde hapana. Barabara ya kwenda Moshi. Ukifika Mazinde mimi yoyote ukiuliza tu nafahamika sana.
Lazima.
Yaani ni huo mkoa na wilaya zake na hizo tarafa wote wananifahamu.
Okay. So ulikujaje Dar es Salaam?
JKT wakati huo ilikuwa wanatafuta watu wenye vipaji vya kucheza ngoma za asili pamoja na kuimba. Sasa mwaka 80 nakumbuka ulikuwa mwezi wa pili, JKT walikuja mkoa wa Tanga. Ndipo walipotawanyika kwenda kwenye wilaya mbalimbali, ndio wakaja wilaya ya Korogwe, wakaelekezwa aliyeshika kipindi hicho mambo ya utamaduni sana ni mzee Shauri Shimafuko, ambaye ni yule mzee anaimba Mdumange.
Mm.
Naam. Kwa Kwa hiyo walipokuja pale wakasema nia yao kwamba tunahitaji watu wenye vipaji vya kucheza ngoma za asili. Kwa mfano mkoa wa Tanga ngoma inayofahamika ni Mdumange. Kwa hiyo tunataka tupate watu wa Mdumange na pia tupate watu wenye vipaji vya kuimba. Sasa kwenye vipaji vya kuimba mimi nikawa nimeitwa. Baada ya kuitwa nikafundishwa nyimbo moja hivi ya Mdumange. Basi mimi nikawa naimba, wale wageni wakawa wanasikia. Wakavutiwa sana na mimi, wakasema ni vizuri tukamchukua huyu. Tulichukua watu kama 8. Wengine ni wapigaji wa ngoma, wengine wachezaji wa ngoma. Mimi nilipokuwa naimba wakasema huyu atatufaa sana kwenye kutufundisha hii ngoma ya Mdumange, pia atatufaa kwenye mambo ya taarabu. Kwa hiyo sauti yangu wameipenda, ndipo nikachukuliwa mwaka 80 mimi kuja Dar es Salaam.
Kabla ya hapo ulikuwa unafanya huko Tanga mpaka ukaitwa?
Kiukweli nilikuwa sijawahi kufanya mimi nilikuwa nimesoma. Baada ya kumaliza kusoma darasa la 7 nikaenda chuo miaka 2 Korogwe. Baada ya kumaliza tu chuo wakaja wao. Nilikuwa sijashiriki kwenye mambo ya ngoma, lakini kwa sababu ni mtundu, nilikuwa naziona, nashika kwa haraka wakinielekeza kitu, basi nikashika nikaimba, wakafurahia.
Na wazazi wako walilichukuliaje swala hilo? Ukichukulia miaka ya nyuma kidogo, kumwachia mtoto wako aondoke, alafu anaenda kwenye masuala ya muziki.
Namshukuru Mungu, mimi wazazi wangu kidogo walikuwa na ile elimu ya darasa la 4. Kwa hiyo hawakuwa watata sana. Sana sana walichokuwa wametaka ni kupata ripoti kutoka wilayani kwamba hawa watu ni sahihi wanaokuja huku. Kwa hiyo na wakuu wa wilaya wakawepo pale, wakuu wa mikoa kwa ajili ya kupokea wanajeshi waliokuja kwa ajili ya kutafuta vipaji. Kwa hiyo wakaona iko kiserikali zaidi, wakaniruhusu.
Okay. So nataka kama hutojali, nataka unielezee sasa hiyo story. Hiyo kutoka unatoka nyumbani kwenu kwa mara ya kwanza, unakuja mjini, uko na kikundi, yani umepata kazi moja kwa moja baada ya kutoka chuoni. Ilikuwaje maisha?
Kwa kweli, kwa sababu unakuwa mgeni, kwanza unakuwa umepoa poa sana. Halafu wanajeshi ni wachangamfu. Yaani ukikaa tu umepoa, wanakuja wanakuchangamsha, vipi, unatamani kwenda nyumbani, yani hivyo. Lakini baadaye kidogo kidogo nikazoeana na wenzangu, nikapata marafiki, hasa upande wa ule muziki wa taarabu ndo tukawa tuko karibu sana, kwa sababu ndo tulikuwa tunafanya nao mazoezi kila wakati. Na viongozi wakawa wanakuja. Nilikaa kama wiki 2 hivi mpaka kuzoeana na wenzangu.
Na routine ilikuwaje? Mlikuwa mnafanya mazoezi ya kijeshi pia?
Yeah, kulikuwa na mazoezi ya kijeshi. Nilipokaa ule mwezi wa, ulikuwa ni mwezi wa 4, wa 5, wa 6 nikapelekwa kozi ya kijeshi kwa ajili ya kupokea ajira. Nilipelekwa Mafinga.
Ni kitu ambacho ulikuwa unataka?
Iringa. Nilikuwa sijawahi kutaka, lakini ilinibidi. Na walikuwa wana wasiwasi kwamba ninaweza kutoroka kwa sababu nilishafanya kazi, wakaiona kazi ni nzuri ya kuimba. Kwa hiyo nikawa nawekewa mpaka askari wa kuniangalia nisije nikatoroka. Lakini ilikuwa sio rahisi. Unapokwenda Iringa, hupajui hata siku moja hujafika. Na kambi za jeshi ziko ndani ya misitu huko, huwezi kutoka. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nilimaliza kozi yangu vizuri, nikarudi nikapata ajira moja kwa moja.
Okay, so zamani ilikuwa lazima unapomaliza shule, tuseme A level, kabla hujapata kazi ilikuwa inabidi uende jeshini. Lakini siku hizi naona wameirudisha kidogo, lakini yani haijakaziwa sana. Kwa mawazo yako nadhani kuna umuhimu gani kwa sote sisi kuwa na mafunzo ya kijeshi?
Mimi nadhani ni kwa ajili ya mambo ya usalama na kuwaweka watu katika nidhamu iliyosimama.
Okay.
Jeshini kuna nidhamu sana.
Nice. Karibu Jessica. Nataka nikukaribishe kinywaji mamangu. Hii inaitwa Mvuvi.
Aha.
Ehe, kutoka kwa rafiki zetu wametupatia. Ya kwako ni ya strawberry, tamu kabisa.
Naam. Asante, asante sana.
Mimi ya kwangu ni ya embe bila shaka. Asante.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Miaka ya nyuma kulikuwa kuna mahusiano mazuri sana kati yako wewe na marehemu Ruge.
Kabisa.
Ehe, na wakati alipofariki nilikuwa nasikiliza baadhi ya interviews ambazo ulikuwa umefanya ukiwa unamuelezea yeye kama mtu.
Naam.
Kama hautojali, naomba unielezee jinsi ambavyo ulikutana naye na alikuja kuongea na wewe kuhusu nini na vision yake uliionaje?
Aha. Ruge alipokuwa ana wasanii mbalimbali, akajaliwa kukutana na mzee mmoja ambaye ni marehemu sasa, anaitwa Mzee Issa Matona. Katika kufanya kazi na Mzee Issa Matona, akamwambia yule mzee alihitaji kumpata mama aliyeimba Nyimbo ya Njiwa na aliyeimba Jamani Mapenzi. Akahisi kwa hisia zake wote ni mtu mmoja. Lakini nasikia huyu mama ameshafariki muda mrefu. Ndio Mzee Issa Matona akamwambia, nani amekwambia huyu mama amefariki? Akamwambia ndio nimesikia hivyo, niliuliza nikamwambia huyu mama ameshafariki. Akamwambia hapana, Patricia Hillary hajafariki, na ukimtaka hata sasa naweza nikupeleke alipo. Basi wakapanga siku moja, mimi bila kujua chochote, Ruge akaja na watangazaji, watu wa mambo ya video, waandishi wa habari wengi. Walikuja kama magari matatu. Na kwa bahati nzuri sana, mimi nililala zamu pale ndani, niko ndani ya combat. Wakaja mlangoni na Mzee Issa mwenyewe. Wakaja kwenye geti, Mzee Issa akashuka, akaeleza kwamba bwana, tunaenda kwenye kikundi cha sanaa cha taarabu. Kwa hiyo tuna mtu anahitaji kwenda kuona na anataka kufanya jambo. Basi mimi wakati huo narudisha silaha Amara. Alipofika Ruge akapelekwa moja kwa moja ofisini. Kufika akasema, jamani, mimi nimekuja lakini nia yangu kubwa ni kukiona kikundi na kumtambua mama aliyeimba nyimbo ya Njiwa na Jamani Mapenzi ambaye tayari niliambiwa kwamba ameshafariki. Watu wakacheka, viongozi wakacheka. Basi akatumwa mtu kuja pale kwenye eneo langu mimi ambalo nafanyia mazoezi. Ndio wakaambiwa huyu mtu amelala zamu. Kwa hiyo watu waende Amara tunakorudisha silaha. Ndio wakanifuata wakanichukua, nikafika pale. Kufika pale ndio nikakuta watu wamejaa pale, waandishi wa habari vile na kombati yangu. Nikaambiwa na bosi, usiwe na wasiwasi, huyo ni Mr. Ruge Mutahaba, amekuja hapa anahitaji kukutambua wewe. Nikamwambia mimi? Akasema eh. Basi Ruge akasimama, tukasalimiana. Baada ya pale akasema hapana, mimi naomba niisikie sauti yake kama kweli ni yeye. Basi si unajua mambo ya jeshi. Faster vyombo vikafungwa. Nikapanda hewani. Yaani walishangaa na wakafurahi na nilitunzwa pale sana. Kwa hiyo ndipo aliponipata Ruge na tukafanya naye kazi sasa ndani ya jeshi. Tukazirudia nyimbo alizozitaka yeye. Mimi na marehemu Elizabeth Sigila na marehemu Shakila tukarudia zile nyimbo. Baada ya pale akaniomba kama tunaweza kufanya kazi, yani tukafanya kazi mimi na yeye, akasimamia kazi zangu kwa sababu alipenda. Nikamwambia sawa, ndipo nikafanya naye kazi mbili. Albamu inaitwa Lawama na ile ya Ni Mdodo.
Ni Mdodo, yeah.
Kwa hiyo baada ya pale mimi akawa ndo meneja wangu mpaka nastaafu mwaka 2015, akawa anasimamia kazi zangu vizuri. Nikawa kwa kweli nafanya kazi, lakini sasa ilipofika muda ulipompendeza Mungu akamchukua. Kwa hiyo ndio njia ambayo Ruge alinipata na mpaka tukafanya kazi na ikafikia mahali akafariki.
Ilikuchukua kiasi gani? 'Cause naamini kama ambavyo ulikuwa unanihadithia ni kwamba kama huko nyuma kabla yeye hajaja kwenye maisha yako, kama ulikuwa umetupwa hivi, kama hakuna mtu ambaye alikuwa amekuweka pale sehemu ambayo unastahili.
Nilipata taarifa nikiwa Mloganzila Hospital. Nilikuwa nimelazwa pale na mjukuu wangu. Na wakati sikuwa najua kama anaumwa, aliniambia anataka nitengeneze album ya nyimbo ambazo inaitwa Ngoma Zetu. Akaelekeza, nikaingia studio nikafanya kila kitu. Baada ya pale ndo akawa anaanza kuumwa. Akaniambia, mama, mimi naondoka kwenda South Africa kwenda kucheki afya. Alituita wasanii wake kama watatu. Akasema basi. Baada ya pale mimi nikawa niko hospitali Mloganzila, akawa anaumwa. Yani napata taarifa kupitia wenzangu kwamba bosi hali yake haiko vizuri sana. Kweli akaenda South Africa akarudi. Aliporudi alituita ofisini, nakumbuka, akasema nishirikiane na watoto wa THT twende Dodoma kwa ajili ya kitu kinaitwa urithi wetu. Na kweli mimi nikamwacha mtoto na mwenzangu, mimi nikaondoka kwenda Dodoma kwenye urithi wetu, nikafanya ile kazi nikarudi. Baada ya kurudi Dodoma, hali ya bosi ikawa sio nzuri kabisa. Haikuchukua muda Ruge akafariki.
Ilinipata hii hali nikiwa Mloganzila. Niliumia, nilishindwa kufanya chochote na kiukweli niliumia. Na si kuumia tu kwa hivyo, kwa sababu hata sasa ukikaa ukikumbuka tu, yani unajisikia vibaya. Inaumiza kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameniweka sehemu ambayo sasa nimehitaji kukaa.
Ndio. Okay. Una watoto?
Nilijaliwa kupata watoto wawili wa kiume, lakini mmoja yuko mbele za haki.
Ah, pole sana. Mungu amrehemu naye.
Nashukuru. Amina.
Ilikuwaje?
Alipata ajali mbaya sana akiwa form 3.
Maskini.
Kwa hiyo nimebakia na kijana wangu ambaye ndo msimamizi wa kazi zangu sasa hivi, Plus Deuce, meneja wangu.
Anaitwa nani?
Plus Deuce.
Plus Jose. Anapenda mziki naye?
Anapenda muziki sana lakini hapendi aimbe yeye. Ndo anasimamia kazi zangu.
Anaandika?
Akikaa na waandishi naye anatoa vitu vinakubalika kiasi.
Okay. So uliniambia kwamba mwaka 2015 ndo ulistaafu jeshi. Ulishai kufikia mpaka cheo gani?
Nilikuwa sergeant wa jeshi.
Inachukua muda gani mtu kuwa sergeant wa jeshi?
Ni baada ya kumaliza kozi zao. Kuna kozi za awali. Halafu ukishazimaliza zile unakwenda hiyo kozi ya mwisho ndio unapewa sergeant. Mimi nilimaliza kozi zote za jeshi.
Okay. Sasa hapo po nataka tuzungumzie kidogo swala la ajira.
Sawa.
Vijana wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu kutopata kazi. Mtu anamaliza skuli, anamaliza chuo, anakuwa anatembea na bahasha yake ya kaki mpaka inakaribia kuchanika.
Imechakaa.
Ehe. Na pengine kuna uchaguzi sana wa kazi. Anaweza kaambiwa kuna hii akasema sitaki mimi hicho sijasomea na mambo kama hayo. Jeshini wanapokea sana watu.
Kabisa.
Kama mama, nilikuwa nataka uzungumze na vijana kuhusu masuala ya kuchagua kazi na kama una chochote cha kusema kuhusu jeshi.
Kwanza nilipongeze jeshi kwa sababu linachukua vijana walio wengi sana wenye uhitaji wa kutaka lile jeshi. Na wakifika pale wanafundishwa vitu vizuri na ajira wanapata. Jeshi linafanya kazi kubwa sana ya kukusanya vijana mikoa yote. Ila sasa kwa hao ambao wanachagua kazi, mimi nawashauri wasichague kazi. Tuko kwenye wakati mwingine sana. Kazi zilizo nyingi kwanza ni ngumu, na vijana wanaotoka vyuoni na huko mashuleni hawataki kazi ngumu. Mimi ni washauri wasichague tu kazi, na mtu akiona kazi zinamshinda basi ajikite kwenye biashara, sababu kuna fursa za biashara sasa hivi. Vijana wakijiweka kama wanavyojiweka wanapata mikopo.
Jeshini kuna raha gani?
Raha ipo, japo wengi wanasema kuna tabu.
Ndo nataka nijue.
Kuna kipindi mkishatoka kwenye labda mazoezi makali, kuna burudani mnapata, sababu pia kuna mabendi mle ndani.
Mziki, si ndio?
Muziki upo, jazz band wapo, kuna ma steel band, kuna brasi, kuna vikundi vya taarabu na ngoma.
Burudani.
Kuna saa wanakaa wanajeshi wanaburudika. Kuna raha zake.
Sawa sawa. So kuna sehemu nimesoma wanasema umekaa jeshini kwa miaka 40 kwenye kikundi cha JKT. Kuna ukweli wowote ndani yake?
Tangu nianze kuingia kwenye game la muziki ndani ya jeshi na hivi mpaka hapa nilipo ni mwaka wa 42.
42. Kwa maisha ya siku hizi unamwona mtu akiweza kufanya kitu kama ambacho wewe umefanya?
Kwa yani walio wengi wanakuwa wamechoka sana. Wamechoka. Mimi mwenyewe yani ninahitaji kwa hii miaka niliyofikia, kama itawezekana nifanye jambo kubwa, kama ningepata muda nipate, yani nifanye jambo kubwa ambalo la kujipongeza kwanza kwa kufikia hiyo miaka. Ni miaka mingi mwanangu. Kuimba ndani ya miaka 42 ni kitu kizito na ni kikubwa sana. Nimevumilia vumilia sana, mishale mingi nimeikwepa. Ukifikia kama hapa unaswala, yani unaweza kumshukuru Mungu, na pia kama ningeweza ningefanya japo hata tamasha kubwa. Yani kila mtu aingie anione ninavyofanya zile kazi ambazo nimezianza tangu huko mwaka 80.
Okay. Haya, nataka tuzungumzie miaka ya 80.
Naam.
Mziki ulikuwaje? Starehe zenu zilikuwa ni nini? Watu ambao mlikuwa mnawapa burudani walikuwa ni watu wa aina gani?
Sawa sawa. Kiukweli ni watu wa aina zote, wakubwa na wadogo. Na kipindi hicho muziki ilikuwa ni burudani tu kwa sisi wenyewe. Yaani kwanza nikisimama nikiimbia watu wakiwa wanafurahi mimi nafurahi.
Hakukuwa na malipo, hakukuwa na chochote. Lakini ukisimama ukiimba unajisikia furaha. Wanaoguswa sana na vile unavyoimba wanakuja wanakutunza. Ndio ilikuwa furaha zaidi.
Wakali walikuwa kina nani enzi hizo?
Yaani kwenye hii nchi wakali walikuwa ni vikundi vya majeshi. Hasa JKT ilikuwa ni kali sana kwa sababu walikuwa wana taarabu, kuna jazz, kuna steel band, kuna brass, kuna ngumi, kuna netball. Yaani vitu vingi vilishikwa na majeshi, lakini wakali tulikuwa JKT kwa sababu waimbaji wakali wote walikuwa JKT.
Hakukuwa na star mmoja mmoja kama ambavyo sasa hivi watu wapo.
Mastaa wote tulikuwa pale kwa sababu tulikuwa kwenye chombo cha jeshi, tulikamatwa na serikali tukawa tuko pale.
Na watu walikuwa wanaenda sehemu gani? Sehemu gani ambazo mlikuwa mnaburudika?
BMT. Na kuna BMT alafu Kariakoo kule kuna ukumbi walikuwa wanauita DDC na Diamond ile ya ndani.
DDC.
Ilikuwa ndio ukumbi mkubwa kwenye nchi, kulikuwa na ugeni mkubwa pale au ikulu kabisa ndani kwa marais mle.
Style zilikuwa vipi? Za mavazi, za nywele, za nini?
Ni staili zetu zilikuwa unafunga, sijui nikuelekezeje. Kuna ile kupasua nywele hapa katikati unaziachia zinakuja hivi, au unafunga nani,
Kama ponytail.
unafunga hivyo. Mavazi yetu ni marefu ya heshima.
So generation ya sasa kuna wimbo umefanya na Lady Jaydee. Alirudia wimbo wako, something like that? Okay.
Amerudia nyimbo yangu.
Ilikuwaje alipokufuata? Ulidhani yeye ni mtu sahihi?
Well, sasa kwanza nikwambie, turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Siku aliyokuja Ruge Mutahaba na JD alikuwepo ndani. JD na marehemu Amina Chifupa na wengine. Baada ya kumaliza pale, JD alinipenda kuanzia mwaka ule. Hakuniacha na akanipeleka kwenye familia, mimi nikawa ni family friend kwenye familia yao. Kwa hiyo mimi yule akawa ni mdogo wangu kabisa. Yaani tukawa nikaenda mpaka kwao nani Bunda wakati wa msiba wa dada yake. Na yeye amekuja nyumbani. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni marafiki, ni ndugu ikapitiliza. Kwa hiyo mimi aliponiambia dada naipenda sana nyimbo ya Njiwa, nikamwambia hakuna shaka, nakupa kwa moyo wangu wote, sitaki chochote kutoka kwako. Nikampa bure, akaenda akairudia na akaitendea haki.
Okay, so hii ni personal kidogo. Kwa hiyo ulivyosikia ameachana na mume wake, mlikuwa mnaongelea hayo masuala wewe na yeye?
Tumeongelea sana. Nikimbembeleza, vumilia, vumilia, akasema dada hapana. Inafika mahali unavumilia, inashindikana.
Wewe ulikaa kwenye ndoa kwa muda gani?
Kama miaka 18. Baadaye mwenzangu akaja akafariki.
Unawaambiaje watu vijana wa siku hizi kuhusu masuala ya ndoa? Kwa sababu siku hizi ukiniuliza mimi, ndoa zaidi ni kuhusu michango kuliko kuweza kubaki kwenye ndoa.
Sawa sawa. Ndoa ni ada ya Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo Mungu anapenda watu walitekeleze. Ila sasa katika kuingia kwenye hiyo ndoa ni wewe kuwa makini na hiyo ndoa. Wewe na huyo mwenzio. Sababu ndoa nyingi sasa hivi hazina ukweli ndani yake. Kwa hiyo nyinyi mpaka mnafikia kutaka kuoana, basi kila mmoja amswafie mwenzie nia yake na awe na mapenzi ya ukweli. Wasikurupuke kuingia kwenye ndoa. Ndoa ina njia zake.
Sasa unajuaje kama huyu ananifaa au huyu hanifai?
Ndio siku hizi watu wanachunguzana kwenye kutizamana. Kuna shida ikikupata unaona anakusaidiaje, anakuchukuliaje kwa wazazi. Umeona eh? Yaani kwa wazazi wako, wazazi hakurupuki. Muoaji mwanangu anafahamika. Utaongea naye huko mtaani, lakini baadaye atakwambia bwana, nahitaji mimi kufanya kitu, nahitaji kuwaona wazazi wako. Utamsogeza kwa wazazi huku ukiwa mwenyewe unachunguza. Na pia hata Mungu atakwambia tu kwamba huyu ndiye mume aliye wa kweli.